Yes, moja kati ya kina dada jasiri sana ambao siku hizi mbili tatu amejaribu kuvaa ujasiri na kutoogopa machawa, basi ni mwanadada anaitwa Carry Mastory. Nadhani wengi wanamfahamu na ni mtu ambaye anatema fakti akiamua kumchana mtu, na bahati nzuri hatumii lugha ya matusi, ndio kitu ambacho wengi wanampendea zaidi. Hivi karibuni ameibuka na kuanza kuwasema sana wale ambao wanamsema vibaya Harmonize kwa namna moja ama nyingine kutokana na kile ambacho anakifanya. Ikumbukwe tu kwamba Carry Mastory yeye yuko upande wa Harmonize, hivyo yeye ni team Konde Gang kwa namna moja ama nyingine. Issue ilianza mapema kabisa mara baada ya H Baba kumsema yeye kwamba anajitangaza ama anajitangazia kwamba anajua siri nyingi za Harmonize. Alijuaje hizo siri? Au anataka kumpindua Kajala, au anataka awe bi mdogo na mambo kadha wa kadha. Nilikuletea hapa video kwa urefu kabisa namna ambavyo Carry Mastory alimjibu na alimwandikia ujumbe mrefu kabisa akimueleza wazi kwamba sawa, hivi H Baba anajua anachokizungumza. Yeye anasema mimi kujua siri za Harmonize basi huenda anataka kuwa bi mdogo. Je, yeye alivyokuwa anajua siri nyingi za Harmonize na kuzungumza kwamba yeye ndo anajua siri nyingi, je, yeye naye anataka kuwa bi mdogo? Unajua kuna baadhi ya mambo ambayo inabidi kuzungumza mtu ujifikirie. Aliandika hivyo Carry Mastory, na kama ulipitwa na hiyo story basi unaweza kupita kwenye video za Hatua TV. Nidhani ni jana juzi hivi, siku za hivi karibuni nilifanya hiyo video. Sasa mara baada ya H Baba naona akaamua apite na machawa wote. Saizi kibao kimemgeukia ndugu yetu Mwijaku, ameamua kumchana kupita kawaida, bila huruma, bila kuteteresha mambo na wala bila ya kuacha kitu chochote. Moja kati ya vitu ambavyo ameamua kuvifanya ni kumchana wazi wazi juu ya kile anachokifanya. Kwanza kabisa kuna moja video ambayo Mwijaku alikutana na watu, tunafahamu kinachoendelea saizi. Mwijaku amekuwa mwongeaji sana, amekuwa akizungumza katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, lakini pia amekuwa akijisifia sana kwamba yeye amemtoa mbali Harmonize wakati hana kitu, hivyo hawezi kumwacha kwa sababu anapenda kumlea na ni kijana wake, hawezi kumwacha aendelee kufurahia akiona anaharibikiwa, na ndio maana kila mara Harmonize anapovurunda basi yeye amesema anasimama upande wake ili kuhakikisha anamrekebisha katika makosa hayo. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana ni mara baada ya kuulizwa na waandishi wa habari siku mbili hizi kwamba walimuuliza kuhusu mahusiano yake na Harmonize, maana ilifikia hatua amekatisha kabisa Harmonize akawa amemblock na mambo kama hayo. Akasema Harmonize bado ni kijana wangu na nitaendelea kumpigania na kumsaidia kama anapokea simu zangu mpaka saa hizi, ina maana bado ananithamini na ananitambua kama kaka yake na mtu ambaye namuongoza mema. Kwa hiyo mimi bado naendelea kumpigia na anapokea simu zangu. Kwa hiyo mimi naamini anatambua ni kwa kiasi gani ananihitaji sana mimi ili aweze kufanikiwa. Sasa kupitia hiyo video Carry Mastory akaja kumchana vibaya mno, akamwambia, nikisoma hapa alichokiandika anasema hivi, Mwijaku anajua kweli anachokisema au ndo yale yale tu
Niliomba visa hapa Marekani hapa.
ya kujifanyisha? Moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza wazi wazi kabisa kwamba huyu anapaparikia saizi kuwa karibu na Harmonize kwa sababu anajua watu wengi wameshamkataa na wengi hawamuelewi kabisa kwa hiki anachokizungumza. Amesema nyoosha tu maelezo kama unataka kuomba msamaha na kurudi, watu waelewe na umerudi, lakini pia usitumie majina ya watu ovyo. Acha kujipendekeza na acha kuzusha uongo. Tunafahamu kwamba alizusha uongo juu ya ukweli kwamba alisema Paula pamoja na mama yake, maneno machafu kabisa ambayo sipendi hata kuyarudia, aliyasambaza na kusema of course ilionekana pia ustawi wa jamii kwenda kumripoti ama kumshtaki Harmonize kwa kosa hilo la kumdhalilisha mama pamoja na mwanae. Lakini pia Carry Mastory akaongezea kitu kimoja kwamba je, yeye anayefurahia kulelewa na kutunzwa na mke wake ndiye muhimu zaidi? Kwa sababu moja kati ya video ambazo zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii ni inayomuonyesha Mwijaku akiwa na mke wake ametolewa kwenda vacation huko Arusha katika moja ya mbuga za wanyama, na haya ndiyo aliyokuwa ameyazungumza.
Unanunulia miwaya tu. Naongea na wewe Mwambino, unanunulia miwaya, unashukuru, unanunulia miwaya. Oh, mwanamke anakwenda sehemu kama hizi, unakula maisha. Una enjoy, una have view. Wewe unakuwa na mwanamke anakununulia miwaya tu, unavaa miwaya shingoni, umekuwa mbwa. Wewe umekuwa mbwa. Asante mke wangu. Ah!
Oeni wanawake, njoo tena mwambie. Oeni wanawake wawalete sehemu kama hizi. Sio unakuwa na mwanamke anakununulia miwaya tu. Naongea na wewe Mwambino, unanunuliwa miwaya, unashukuru, unanunuliwa miwaya. Oh, mwanamke anakwenda sehemu kama hizi, unakula maisha. Una enjoy, una have view. Wewe unakuwa na mwanamke anakununulia miwaya tu. Unavaa miwaya shingoni, umekuwa mbwa. Wewe umekuwa mbwa. Asante.
Yes, hii ni moja kati ya video ambayo alimpondea bwana Diamond Platnumz mara baada ya kununuliwa zawadi na mpenzi wake ambaye ni Zuchu. By the way, alimnunulia cheni ya bei ghali kabisa ambayo wengi ili trend sana katika mitandao ya kijamii. Sasa hiyo ni kipande cha video ambayo alizungumza yeye akijisifia kulelewa na mke wake, na hii si mara ya kwanza kwa Mwijaku kuzungumzia kuhusu mke wake. Aliwahi kukanusha pia kwamba hajawahi kusaidiwa kitu chochote na Harmonize, badala yake yeye ndo amekuwa akimsaidia Harmonize kupiga hatua kwa sababu alikuwa hajiwezi katika vitu vingi, vitu vya mikataba vilikuwa vinampa shida na mambo kadha wa kadha kama hayo. Hivyo uwepo wake yeye kwa Harmonize kumekuwa na faida kubwa sana, na yeye hajawahi kunufaika kitu chochote kwa sababu kila kitu anafanyiwa na mke wake, na anasema yeye mke wake anamuuliza mpaka pesa ya matumizi, mpaka hela ya mafuta huwa anamuachia na kumuuliza kabisa kama tayari amemwachia hela au la. Lakini wao kwa Harmonize anasema hajawahi kumlipia kodi kwa sababu kodi yote analipa mke wake na kila kitu anafanya mke wake, na saizi anamjengea nyumba huko Kigamboni ambayo hiyo nyumba ina jina lake yeye Mwijaku, na kitu ambacho anakifanya mke wake huyo. Hivyo ameweka wazi kwamba yeye hakuwahi kusaidiwa na Harmonize isipokuwa mambo mengi anayafanya mke wake. Na hii pia ndiyo Carry Mastory akaja kuizungumzia kwamba kuna wanaume ambao wanakuwa wanapiga midomo mingi sana huku katika mitandao ya kijamii na kuzungumza maneno mengi, lakini mwisho wa siku hawana jeuri yoyote zaidi ya kulelewa na kutunzwa na wake zao, kitu ambacho kiuhalisia kina ukweli 100%, kitu ambacho kina uwazi wa moja kwa moja. Carry Mastory nadhani ameamua kuachana hawa watu. Of course, twende mbele turudi nyuma, hatukatai. Tunafahamu moja kati ya kazi wanazozifanya ni kujitafutia riziki hiyo ya uchawa, lakini kibaya zaidi ni kutumia majina ya watu vibaya zaidi na kuwadhalilisha kwa namna moja ama nyingine. Ni bora hata angekuwa anazungumza mambo ya ukweli ambayo yana uhalisia ndani yake, lakini mwisho wa siku wao wanatengeneza ama wanazungumza kitu chochote ili mradi wapige hela. Kuna comments nyingi ambazo zinapita kwenye page ya Carry Mastory. Wengine wanasema endelea kuwanyoosha, wengine wanasema wakomeshe hao machawa, mwingine anasema ndo maana hata Baba Levo anawachana, ameamua kuwasaliti. Wengine wanasema mmechokwa kila sehemu, maneno mengi sana, wengine mpaka matusi pia wanapita nayo humo ndani. Moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia binafsi niseme tu kweli kimenivutia ni kwamba saizi wabongo wengi wamekuwa waelewa, wamekuwa ni watu ambao wanafunguka na wameacha kumuogopa mtu wala kumhofia mtu kwa namna nyingine yoyote ile. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, kutana on notification na kubonyeza alama ya kengele, kisha kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Ciao.